Serikali imehimizwa kutoa kipaumbele kwa ufufuzi wa uchumi kufuatia chambo la virusi vya korona. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anaonya kwamba usalama wa taifa huenda ukaathirika huku maelfu ya watu wakiendelea kupoteza ajira na mbinu za kujipatia riziki kutokana na janga hilo.
Huku idadi ya visa vya ugonjwa wa COVID-19 vikiendelea kuongezeka na kuathiri pakubwa hali ya kiafya, kijamii na kiuchumi ya Wakenya, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anaitaka serikali kutilia maanani ufufuzi wa uchumi. Mudavadi anahimiza serikali kuratibu malengo ambayo yanaweza kuafikiwa na mikakati ya kuendeleza uchumi.
Hata ukiweka askari milioni 1, lakini watu milioni 50 hawana kazi, hao askari milioni 1 hawataweza security. Kile kitaweza security katika Kenya yetu ni kuhakikisha kwamba watu wana ajira, mtu analisha jamii yake, mtu ana kitu kwa mfuko, anaenda nyumbani, wanakula na familia yake.
Mudavadi alipongeza mbinu ya kufufua uchumi wakati wa muhula wa rais mstaafu Kibaki, akihimiza serikali kuratibu hatua za kupunguza kupotea kwa ajira, kudhibiti ongezeko la gharama ya maisha na kuhakikisha Wakenya wanaweza kujimudu kimaisha.
But I want to also assure you that mimi, I have no business of revenge in my heart. Mumenikosea nini? Hakuna. So in my leadership there should be no fear.
Mudavadi ambaye ametangaza hadharani azma yake ya kuwania urais mwaka 2022 anasema usalama wa taifa utaimarika tu ikiwa Wakenya watahakikishiwa kuweza kujikimu kimaisha. Alijipigia debe kuwa kiongozi ambaye anazingatia kubadilisha maisha ya Wakenya.
Kama Ruto anatafuta, yeye anatafuta. Mimi natafuta. That is the message.
Kevin Wachira, Darubini Channel 1.